E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Jambo ambalo lilizua gumzo siku chache ambazo zimepita ni kwamba Nabii Mashimo, Komando Mashimo, nabii wa taifa, ulifukuzwa kwa Nabii Mkuu GeorDavie pale Arusha, na wengi walifurahia sana kwamba Nabii Mashimo kaaibika, Mashimo kapata aibu pale kwa nabii. Hebu tuambie kwa nini Nabii GeorDavie aliamua kukufukuza kanisani?
Hakuna popote ambapo nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie, balozi wa amani, aliwahi kunifukuza.
Alizungumza kwamba Nabii Mashimo yuko wapi? Ujumbe umfikie huyu.
Hapana, mimi ni mtoto wa nabii mkuu, yule ni baba yangu.
Lakini alikasirika sana.
Sawa, baba anapouziwa na mtoto, baba anayejielewa lazima akasirike.
Mashimo kihelehele huyu.
Ni sawa, yule ni baba yangu, mimi ni mtoto. Kama nina makosa, nimemkosea baba yangu, iko hivi, baba anayejielewa anapoona mtoto amemkosea lazima achukue hatua. Na Biblia inasema hivi, baba humrudi mtoto ampendaye. Baba humrudi nani? Mtoto ampendaye. Kwa nabii mkuu kusema Mashimo yuko sehemu gani, alikuwa jambo tu la msingi. Mimi kwanza ni mtoto. Na vile vile ni kweli kumekuwa na utaratibu wa baadhi ya watu mbalimbali kutoka Dar es Salaam na maeneo, wakienda pale wanadharau zile mamlaka ambazo waweza kukuta pale.
Ndio wewe kilichokukuta pale.
Hapana, mimi kama ni dharau mamlaka na kadhalika, nimepata vizuri. Mimi tayari baba ameshanionya na mimi nishaonyeka. Baba ashanikemea na mimi nishakubali kufanya kuonywa.
Nabii alizungumza kwamba Mashimo anatuma meseji nyingi sana. Unatumaje meseji nyingi sana na huna muda mrefu pale kanisani?
Hapana, vitu na narudia kusema hivi, baba kama baba lazima kasirike. Mtoto, narudia mimi ni mtoto. Melazo mimi ni mtoto. Kumbuka yule ni nabii mkuu. Mmepata vizuri, ni mtu ambaye Mungu alimfanya sasa. Umeelewa? Mungu aliye invest nguvu ndani yake, nikaiona thamani ya maisha yangu. Maisha yangu 2022 toka nianze kuhubiri Injili yalidharaulika, sikuheshimika mtaani popote pale. Lakini baada ya tamko la nabii mkuu, thamani ya maisha yangu ilipanda. Sasa unajua muda mwingine thamani, ukiona Mungu amekuinua, ameukumbuka, kuna muda mwingine shetani anatamani kuingilia kati ili kuharibu maono ya mtu. Umepata vizuri? Kwa mimi najua kwamba shetani pia alitaka kutumia mwanya huo ili mimi sasa meleo nipoteze kibali kwa nabii mkuu.
Poteze kibali.
Yeah. Ni shetani alipanga hivyo. Lakini hebu fikiria nabii mkuu mambo anayoyafanya. Kainua watu wangapi? Kasaidia watu wangapi? Ameinua watu wengi kiroho na kimwili. Sasa nawezaje sasa mimi nawezaje sasa kusahau fadhila zake?
Ulianza kulalamika. Inasemekana kwamba Nabii Mashimo ulianza kulalamika. Nabii mkuu ana moyo mwema sana, lakini watu wake wale wa karibu ni watu wabaya sana. Wananizuia nashindwa kumuona nabii mkuu.
Nabii mkuu pale alikuwa ananitolea mimi mfano. Mimi kama mtoto na kama vile vile na kama kumbuka mimi si mtu wa ngurumo ya upako. Mmempata vizuri? Mimi na huduma yangu. Lakini hebu unakubalika na mtu ambaye sio muumini wake. Sema na nafasi ile pale tumekuta viongozi, kuna balozi pale, balozi Sekela, balozi wa nabii mkuu yuko pale, lakini vile vile pale kuna Siwani, mele kuna kadari wa kwanza, wa pili, wa tatu na viongozi mbalimbali. Kiutaratibu tunatakiwa tuheshimu mamlaka ya nani? Ya nabii mkuu yuko pale. Kwa na nisikize vizuri sasa. Hilo jambo jingine linajitokeza tu kulingana na nini? Na unajua ndio mimi narudia hata kwamba sisi ni binadamu. Tunao mapungufu machache katika jamii. Mapungufu yapo. Umepata tu watu tunakosea. Lakini mimi sitaki kujikita sana kwa jambo kama hilo kwa sababu baba yangu alichukua hatua. Biblia inasema hivi, Paulo anamwambia wake kwa Timotheo kwamba wakanye, waonye wasiokaa kwa utaratibu, waonye kwa sauti ili na wengine wasikie na kuogopa. Kwa baba kutuonya sisi kwa sauti hajakosea.
Alipiga nyundo kabisa pale.
Sikiliza, narudia, wewe ni baba yangu.
Umeelewa? Huyo ni baba, mimi ni mtoto. Kwa baba ana wajibu wa kunionya. Ana wajibu ninapokosea kuniweka, kunirudisha kwenye mstari. Umepata vile? Yaani katika watumishi wote, mtumishi anayesimama katika kweli ni nabii mkuu kwenye maonyo.
Tuliona Mashimo kaibika huyo.
Wanasema nimeaibika, wanakili mbovu tu.
Wewe hujaibika.
Sasa kwani baba hapo kuonya ndio unaibika? Baba anapomonya mtoto ana lengo la kumrudisha kwenye mstari. Ndio maana baba yangu mimi amenisamehe.
Sasa Mashimo kwisha habari.
Hapana, siwezi kukwisha habari kwa matamko ya mitaani. Kama angetamka nabii mkuu nimekwisha habari, kweli ningeisha. Nabii mkuu angetamka kwanza, from now Mashimo amepoteza kibali, hatoendelea, kweli ningekuwa hivyo. Lakini nabii mkuu, baba wa huruma, mwenye upendo, haniwazii mabaya. Kwa maneno mengine ya kwenye mitandao tu. Niambia vizuri, lakini waambie hivi, wale ambao walidhania kwamba watapata nafasi na nguvu ya kuendelea kumsema vibaya nabii mkuu, kumtukana, kumdhalilisha, wakae kwa kujiangalia sana. Sababu mti uliokalia ni mti uliokauka. Nitaupiga ngumi mti ule mti, wataanguka chini.
Inasemekana kwamba baada ya matukio haya wewe nabii mkuu kukuonya pale kanisani, matukio kama haya huwa yanapelekea huduma kuyumba. Sasa vipi kwa matukio haya, huoni kwamba huduma yako itayumba?
Huduma yangu kumbe kwa lipi sasa?
Kwamba ni mtumishi wa Mungu unapokuwa na matukio lazima huduma iyumbe.
Matukio kweli, matukio gani mabaya ambayo yametokea?
Kama kuonywa kwamba
Kuonywa ni jambo la msingi. Mimi ni mtoto. Licha hata kama nabii mkuu asiyekuwa nabii mkuu, kwa umri wake ni baba yangu. Ana wajibu wa kunionya, si kunionya tu, ana wajibu wa kunipiga fimbo.
Ulikuwa unaogopa kabisa hata kutoka nje, ulikuwa unajificha ndani.
Sijawahi kujificha ndani. Unajua baba akisema tafakari maneno ya baba.
Zilisambaa sana, ibada ilikuwa live ile.
Sawa, sio shida. Baba ndio jambo, ndio baba wa kweli. Huyo ndio baba nani? Huyo ndio baba wa kweli. Baba wa kweli haogopi kumkanya mtoto muda wote ule.
Labda umejifunza nini sasa baada ya kukosea kwa nabii?
Cha kujifunza ni kwamba na mtoto angalizo ni kuheshimu mamlaka yaliyopo na atakao kuwepo.
Sasa hivi umenyooshwa.
Sio kwamba nimenyoshwa, baba ameniweka kwenye msingi unaotakiwa.
Ndio kunyooshwa huko.
Sawa, nimeshanyoka tayari kwenye utaratibu mzuri.
Kwenye reli sasa.
Mi kama mtoto. Memba vile na yule ndio nabii mkuu. Asingekuwa nabii mkuu, asingekuwa na Mungu angekuwa hajainvest kitu ndani kwake, asingeweza kunikemea.
Ni nani ambaye alikushauri kwenda kumpigia magoti nabii mkuu?
Hakuna mtu aliyenishauri. Na nitaenda kumpigia magoti nabii mkuu sababu ninamheshimu. Yeye ni baba yangu. Sisi kwetu nyumbani, mela vizuri, dada yangu mimi anatakiwa nipigie magoti anaponisalimia, anaponipa maji ya kunywa. Mela vizuri, nani dada yangu. Hata mdogo wangu wa kiume anatakiwa nisalimie kwa kuinama hata kidogo. Ndio taratibu wa Kisukuma.
Kwa kumalizia, labda maneno gani ambayo ulizungumza na mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie baada ya wewe kwenda kumpigia magoti kwamba baba nimekosa, ulimwambia maneno gani?
Niliomba msamaha.
Baba nimekosea mimi.
Nimekosa mimi pamoja na watu wote ambao tunatoka Dar es Salaam. Kwa sababu kweli unajua basi kwa hivi, ni kweli kuna watu wengine wanajaribu kufanya vita ambavyo havina msingi. Umepata vizuri? Unajua baba, ile ni taasisi na nabii mkuu anaishi kwa utaratibu. Kwa ni lazima tufuate utaratibu uliopo. Tunapofuata utaratibu uliopo, hapo ndipo neema ya Mungu inapofanya kazi. Hatutaki kudharau. Kila uongozi uliowekwa pale Mungu ameudhibitisha. Ni nani mimi niendelee kubeza uongozi ulioko pale? Nimepata vizuri. Jambo la msingi tu, narudia tena, lazima watu
Wafuate taratibu.
Wafuate taratibu za msingi.
Mwaka 2023 Nabii Mkuu ana mpango wa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupiga injili hapa ama mikutano ya injili. Labda neno moja kwa Nabii Mkuu kuelekea safari yake ya kutoka Arusha kuja Dar mwaka huu.
Nabii Mkuu
haijulikani kwamba atakuja mwezi gani.
Sawa, Nabii Mkuu anakuja muda sio mrefu na anafanya hii maweze kuja hapa. Nabii Mkuu anakuja muda sio mrefu hapa Dar es Salaam. Nachoshukuru kwamba nashukuru Mungu sana. Watu wengi wamekaa kwa ajili ya kumsubiri Nabii Mkuu kuja, na ashukuriwe Mungu apige ngurumo. Kuna mashehe 328 Ambao pia watahusika kwenye mapokezi ya nabii, mashehe Kumpokea nabii mkuu.
Kumpokea nabii mkuu, kumpokea nabii.
Tena anasema haya mambo anayoyafanya ni mambo ya msingi, mambo ya kweli, ni mambo ya kijamii.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?